Mfalme anazaliwa, moyo ukamuuma kwamba kuna mfalme anazaliwa, ina maana huyo mfalme kama atakuwa mimi nitakuwa wapi? Akasema hivi, mkisha muona mje na mimi nionyeshe njia na mimi niende kumsujudia. Ilikuwa si kweli, ilikuwa ni vita vya kisiasa, akijua ya kwamba akisha kuwa mfalme huyu mimi nitakuwa nani? Mimi nitakuwa waziri mkuu tena? Nitakuwa makamu wa rais tena? Akajua kwamba kwangu itakuwa imekwisha, habari yangu itakuwa ni mwisho. Akasema mrudi ili mnionyeshe ni wapi amezaliwa. Akitaka kuua, lengo lake ilikuwa ni kumuua Yesu, kwamba kama anazaliwa mwanasiasa ambaye ametoka mbinguni, mimi nitasimama wapi? Nitasimama, nitakaa wapi? Ufalme wangu utakumeisha. Akataka kumuua Yesu. Alipoona mamajusi hawakurudi, akakasirika. Akasema sasa uweni watoto wote miaka 2 mpaka kalikozaliwa leo, uweni, uweni, nchi nzima uweni. Wakaanza kuua. Wanafika pale, mama umejifungua lini sasa hivi? Wananyonga. Mama umejifungua lini jana? Wananyonga. Tumetumwa na mfalme kuua, kuwaua. Wakateketeza. Yesu kama ulivyosoma hapo kwenye maandiko, kama amekimbilia wapi? Misri. Kwenda Misri ni mwendo wa kutembea kwa miguu, nenda kwa miguu tu. Wakaondoka na punda, wakapanda punda, Mariamu akawa juu ya punda, wakaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa umeliona lile andiko pale, tumesoma pale katika ile Mathayo pale, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni ninyi mliookoka, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu mbele yetu, kuombea mambo yanayokuja mbele yetu. Wanaume, kifo cha wanaume. Hakuna watu wanaochinjwa duniani kama wanaume. Mabomu yote yanayotengenezwa ni kwa ya kuua wanaume. Bunduki zote ni kwa ya kuua wanaume, kwa ya kuua wanaume. Hivi sasa nimekuwa na tafakari. Kwa mfano kuna vita kule Urusi. Sasa huu mwaka wangapi jamani? Wangapi? Wa sita. Sasa wanaokufa wanauawa wakina nani? Nani wanauawa kule Urusi? Ni wanaume. Ina maana Urusi na Ukraine vinapigana. Wanaopigana, wanaolengwa ni wanaume. Kwenye vita anayelengwa ni mwanaume tu. Mwanaume tu. Ni mwanaume tu. Lakini sasa wanaume unapokuja kwenye mambo ya rohoni ni wavivu. Wavivu kusoma Biblia, wavivu kuomba, wavivu kuishi maisha matakatifu, hata kama bunduki zote dunia nzima zimetengenezwa kwa ajili ya kuua wanaume. Kuua wanaume. Ukisikia vita kama itachukua miaka 50, ni wanaume tu wanaopigwa, ni wanaume. Wanaume tu. Basi, sio watu wengine. Wanaume changamkeni, tumuombe Bwana. Haleluya. Njoni kwenye maombi. Kaeni kwenye neno wanaume. Sio mpaka muambie omba, sio lazima. Sasa tunaangalia mbele. Mnaiona dunia inavyokaa sasa, hali mbaya ya dunia. Dunia iko mahali pagumu sana. Iko mahali pabaya sana. Mnasikia mara Iraki, Irani na Marekani wanatuangana. Hivi bado wanatuangana au wameacha? Jamani, wameacha, wanaendelea. Wanaendelea. Wanaouawa hii vita, wanaouawa ni wanaume. Wanaolengwa zaidi ni wanaume. Mtaji, wanaume ni mtaji wa dunia. Wanalengwa wanaume. Tumuombe Mungu sasa. Haleluya. Haleluya. Wanaume mpo jamani? Wanaume mpo jamani? Mpokeni Yesu wanaume. Mpokeni Yesu.
Hebu tuangalie andiko moja katika Danieli. Tuangalie Danieli sura ya, fungua kitabu cha Danieli. Tuangalie andiko moja hapa. Kitabu cha Danieli. Angalia Danieli sura ya 12, anza kusoma mstari wa kwanza pale. Huyu Danieli alikuwa anaishi Irani. Irani. Irani hii mnayosikia sasa hivi. Alikuwa anaishi huko. Soma sasa habari yake.
Danieli 12 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu
Dunia inaijiwa na tabu ambazo mfano wake hatujawahi kusikia. Endelea.
lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka,
Hapo sasa anaongea habari za mwishoni kabisa, anaonyesha mambo ya mwisho wa dunia kabisa kule mwishoni, ufufuo. Endelea.
wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Ndiyo.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Maarifa yataongezeka. Alikuwa anaonyesha mambo ya mbele. Siku hizi maarifa yameongezeka sana. Unashangaa sasa nikimpigia mtu yuko Marekani naongea naye sasa hivi, mambo ambayo yalikuwa hayawezekani. Unaona? Maarifa yameongezeka sana. Maarifa na yanazidi kuongezeka. Sasa hivi hata wakiamua kukuua sio mpaka waanze kukuchoma na mkuki, wanakuua hapo hapo ulipo. Wanakulenga kutoka kwao huko huko, wanakushoot na unapigwa peke yako. Endelea kusoma.
Mstari wa 5. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingo wa mto upande huu, na mmoja ukingo mwa mto upande wa pili.
Ndiyo.
Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu?
Ndiyo.
Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Ndiyo.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Ndiyo.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya. Wala hataelewa mtu mbaya wa yeyote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
Yaani kipindi hiki kuna watu wanajitakasa kweli kweli, na watenda mabaya wanazidi kutenda mabaya kweli kweli. Kipindi hiki, kipindi cha mwishoni hiki, kuna watu anakazana, yuko na Mungu wake kusafisha moyo wake kimawazo, kimaneno na kimatendo, yaani mwangalifu, anajichunga kweli kweli. Hayo yalishasema tayari. Ila kuna watenda mabaya, wako watenda mabaya ambao wanafanya mabaya kweli kweli, tamaa mbaya za hovyo, na wanakazana kweli. Hivi nawaambia, wanakazana kweli, wanakazana. Hivi niwaambie, hivi ni unajua kama ingekuwa sio serikali zinazuia wanaume wengine, si ajabu wangeamua kuoa mbuzi, wangechumbia mbuzi, chumbia bata, wangeoa ng'ombe, wangeoa punda. Yani kuna watu anatamani yani ashirikiane tendo la ndoa hata na wanyama. Mambo haya Maana kuna waganga wa kienyeji wanawaambia watu, ukitaka biashara yako ifanikiwe utakwenda kulala na kuku. Wanafanya mambo hayo, wanafanya. Wengine, wanawake wengine wanalala na mbwa, mbwa kabisa. Hivi majira haya nawaambia, kwa kwenye majira haya kuna watu ambao wanatenda maovu kupindukia mno majira haya. Lakini kuna watu ambao yani wanajitakasa kweli kipindi hiki. Yani wanajitakasa, wanazidi kujinoa katika Bwana. Wameacha dhambi kabisa. Mungu hapendezwi na mtu anayetubutubu. Mwaka fulani Bwana aliniambia, akaniambia hivi, mtumishi wangu, sipendezwi na mtu anayetubutubu. Sipendezwi na mtu ambaye anatubutubu. Ujumbe wetu leo asubuhi ni kuombea wakati ujao. Ndio ujumbe wetu. Kuombea wakati ujao ndio ujumbe wetu leo. Bwana kaniambia sipendezwi na mtu anayetubutubu, napendezwa na mtu anayesonga mbele. Napendezwa na mtu anayesonga mbele. Mtu anataka watu wanaosonga mbele, sio kutubutubu. Kila wiki kuungama, kila wiki kuungama, kila mwezi kuungama, kila mwaka kuungama. Mungu anapendezwa, anataka watu wanaosonga mbele. Haleluya, haleluya, wanaosonga mbele. Yale ya kale yamepita, wameacha. Sio nabaka najaribiwa nayo hayo. Jaribu hilo la kurudia rudia, hapana. Mungu hataki watu wana hiyo, hataki. Tena wamwaibisha, unaleta aibu. Mnashangaa mchungaji kama mimi, mnashangaa ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Mchungaji kama mimi hapa, sio aibu hiyo jamani? Sio aibu nzito hiyo? Ni aibu dunia nzima. Kama mimi nikianguka ni aibu dunia nzima. Sema dunia nzima, sema dunia nzima. Kama mimi nikianguka dhambini, hiyo ni aibu dunia nzima kabisa. Nawaambia, hey, lazima niikatae dhambi. Lazima nimpinge shetani kwamba hapana, mimi nimeokoka, mimi nakwenda mbinguni. Haleluya. Na ukianguka mchungaji kama mimi, watu watakaoanguka dhambini watashikwa na mashetani kwamba kama ameanguka yule, ameanguka yule, hakuna wokovu. Wokovu utatukanwa, sio mchezo. Utatukanwa wokovu, watautukana kwamba ulokole, watatukana wokovu. Bwana asifiwe. Na nielewa lakini sio mchezo nawaambia, ni kusonga mbele. Haleluya. Ujumbe wetu leo asubuhi, kuombea wakati ujao. Sema kuombea wakati ujao. Sema tena. Tuombe wakati ujao. Hatuelewi mipango ya shetani anavyotupangia mabaya, anapanga kutuua. Tunaombea mpaka dakika yetu ya mwisho. Yesu nitangulie mpaka dakika ya mwisho. Anaiwinda dakika ya mwisho, anaiwinda. Wengine anawinda kuwaua ghafla ghafla, vifo vya ghafla, magonjwa asiyopona. Kuombea wakati ujao. Pengine unapanga mipango ya kuwa na mali, je, unaiombea? Utashangaa ndio unazidi kufilisika. Baada ya kuongezeka mali unazidi kufilisika, pesa inakimbia. Kuombea wakati ujao. Sema kuombea wakati ujao. Sema kuombea wakati ujao. Wakati ujao ni kuanzia sasa, wiki ijayo, mwezi ujao, miaka 10 ijayo, miaka 100 ijayo, miaka yangu yote naiombea kwa jina la Yesu mpaka mwisho wa maisha yangu yote naombea. Haleluya. Sema kuombea wakati ujao. Sema naombea wakati ujao. Sema naombea wakati ujao. Wakati wangu ujao. Wakati wangu ujao. Tunaombea wakati ujao. Mipango wakati wa mbele. Mipango wakati ujao. Kuombea wakati ujao. Siku moja alikuja hapa mama mmoja akaniambia, mchungaji, yule mama ameokoka. Wachache wanaweza akamkumbuka, kwa tunasali naye hapa. Sasa mchungaji, mume wangu amenikatalia nisisali kanisa hili. Amesema nirudi kwenye kanisa fulani, nisali hapa.
Mume wangu ameniambia hivi, kama hutaacha kuokoka, nikifa hutarithi chochote. Nikifa ukiona nimekufa hutapata chochote. Urudi kwenye dini yetu kule. Ukiona nimekufa mimi mwanaume hutaokota chochote. Aha. Amesema mwanaume akifa hutaokota chochote. Nikamuuliza, je, wewe ukifa je utaokotaje? Maana kwenye kufa usimtangulize mwenzako. Unajihoji na wewe. Unajihoji na wewe. Mwanamke mmoja aliona mume wake anamtesa sana. Siku moja aliamua kufunga na kuomba. Akafunga na akasema, e Mungu, na kuomba e Mungu, umchukue mume wangu, umpumzishe mahali pema peponi. Maana anamsumbua sana. Je, kwa nini wewe usitangulie peponi? Kwa nini? Kwa nini Mungu ampumzishe mume wako? Kwa nini usiombe wewe kwamba Mungu, naomba mimi sasa tukana na mateso, naomba Mungu nikapumzike mahali pema peponi? Kwa nini usitangulie? Watu wengi wanapenda kwenda peponi, kwenda mbinguni. Tukisema jamani, wanaotaka kwenda mbinguni sasa hivi, nyosha mkono tukuombe uanze safari. Tena hawanyoshi mkono. Hawanyoshi. Jamani, hamko tayari kwenda peponi? Mbinguni hamtaki kwenda? Mnataka kwenda mbinguni au hamtaki? Mnataka kwenda mbinguni au hamtaki? Kwa sauti kwa mnataka kwenda mbinguni au hamtaki? Anayetaka kwenda mbinguni anyoshe mkono sasa, tumwambie aanze kuondoka sasa hivi. Hehe. We rafiki yangu, ameshusha mkono. Mambo gani tena? Wameshusha mikono yao tena. Walisema wanataka kwenda mbinguni, tuwaombee muondoke, wameshusha mikono. Hey, watu wa Mungu, tuombe mambo yajayo. Mambo yajayo. Huenda shetani atapigana na afya yako mbele yako, hapa mbele atapigana sana na afya yako. Huenda shetani atapigana sana na familia yako. Huenda shetani atapigana sana na uchumi wako. Huenda shetani atapigana sana kuweka vikwazo vya mambo yote yako, mambo yako. Tuombee mipango mbalimbali, mipango mbalimbali. Atapigana. Hatungekunywa dawa zote wakakurundikia hospitali nzima, utashangaa ugonjwa unaendelea, unasonga mbele. Anapigana, atapigana na mume wako. Wengine walifunga ndoa, wamefunga ndoa, baada ya mwezi moja mwanaume amefariki. Mwezi moja amefariki mwanaume. Tulikuwa na mchungaji kule Ilula kule, nakumbuka tulialikwa harusi moja, tulialikwa ndoa kabisa hivi. Vifo vya mapema mapema mapema. Wengine sasa mambo yajayo, kila unapofanya jambo unashangaa haliendelei. Ukiuza karanga haziuziki, ukiuza nguo haziuziki, ukifungua duka halisimami, ukilima shamba halizai mazao, ukilima karanga hazizai, natoa maua lakini hazizai. Ukifuga ng'ombe unashangaa hazai yule ng'ombe. Ukifuga kuku hawatagi mayai. Jamani, hey, sasa inakuwaje? Kuombea mambo yajayo. Ujumbe wetu leo ni kuombea mambo yajayo. Bwana bariki mambo yangu yajayo, nivike nguvu kwa habari ya mambo yangu yajayo. Najiombea mwili wangu na roho yangu toka unyayo mpaka utosi wa kichwa, na yaombea maisha yangu yote. Bwana ndio mapingamizi. Yesu anawaambia katika Mathayo tumesoma 26 mstari 40 na 41. Je, hamkuweza kukesha pamoja nami? Mnashindwa hata saa moja? Kuokoka kweli mmeokoka, lakini kuomba mnashindwa, mnashindwa. Kuombea mambo yenu mnashindwa, kuombea adui zenu mnashindwa, mnashindwa. Mpaka wanakuja wanaharibu mtoto wako, wewe unabaki unaangalia. Wanaharibu mtoto wako, wanaharibu mke wako, wewe unabaki unaangalia. Adui wanakuja, malaika waovu, majini wanakuja, waanza kuharibu mme wako, wanamharibu mpaka wanambadilisha, anageuka simba. Mme wako anageuka simba, mke wako anageuka, anageuka. Unashangaa.
Mtu mmoja alishangaa ameoa mwanamke, yule mwanamke binti msichana akageuka kwa mchawi, tena papa Iringa kawa mchawi. Yule mwanamke alikuwa mchawi kweli. Kuna wakati anamkaba mume wake, anakaa shingoni anamkaba, sema mama fulani unanikaba. Asema hapana, nilikuwa nachukua tu petroli tu kwa ajili ya gari. Samahani, nilikuwa nachukua petroli. Sasa yule bwana akawa sana anawaza nifanyeje? Na yule mwanamke kwa vile alikuwa ni mchawi alimwambia, ole wako usije ukajaribu kuachana na mimi, na ukiona umeachana na mimi umekwisha, usijaribu kuachana na mimi. Basi mara namsimulia, leo tulienda Tanga tumekula mboga ya mtu fulani, mara tumekwenda Sumbawanga tumekula mishikaki ya kaka fulani. Anamsimulia, anaambia leo nimekosa kwa kwenda. Anashangaa mwanaume amelala, anakuta mke wake yuko amekaa pale tumboni, anamkaba. Sasa vipi lakini mke wangu? Hapana, nachukua tu petroli, nachukua petroli kwa ajili ya kuendesha gari. Anajua petroli. Yule bwana aliamua kuhama, aliamua kuhama nyumba. Mimi yani hiyo habari niliposikia nikatikisa tu kichwa. Tena walikuwa Ipogoro hii hapa hapa. Alihama, akaamua kuhama bila kuaga, akaenda akapanga chumba Kihesa. Akashangaa ameshafika. Ehe, ulifikiri kwamba utaniweza sio? Wewe mimi nakwambia wewe utakufa. Usijaribu kuachana na mimi, utakufa. Jamaa akaamua kuhama, akaamua kuhamia Mafinga. Akashangaa mke wake amefika. Alo, vipi? Wewe unataka nini lakini? Unachotaka unataka nini? Alo. Unataka nini? Wewe unataka nini? Usije ukae kuachana na mimi. Napokuwa nachukua petroli, uone mambo tu ya kawaida. Wewe unafikiri sawa mchawi atasafiri angani, yale magari hayatumii petroli? Kuna petroli yake, kuna aina ya mafuta wanayotumia. Kuyaombea maisha yetu. Tutakuwa na muda wa kuyaombea maisha yetu na nyumba zetu, na watoto wetu watufuate. Watoto wetu wasipotufuata, kazi wanayo, kazi wanayo. Muwalete watoto wenu kwa Yesu, muwalete. Hey, muwalete watoto wetu. Mtafanyeje? Mambo yanageuka hivi sasa. Mafuta yamepanda bei, yatapanda tena, utasikia kuna siku yamepanda tena, hamtafanyeje? Yatapanda baadaye, lita moja itafika 20,000 kwa lita, mtafanyeje? Mara ninawashuhudia tulikuwa natembea kwa miguu, utashangaa tumeanza kutembea kwa miguu tena. Saizi hamtaki kutembea kwa miguu. Watoto wadogo mnapeleka mashuleni kwenye mabasi, mna maringo sana ninyi, mnapeleka watoto kwa mabasi waendage mashuleni. Nyinyi mlikuwa mnatembeaga tu hivi peku peku, ila sasa mnapeleka kwa mabasi. Je, wataendelea kuishi kwenye mabasi? Myaombeage mambo haya. Tuingie kwenye maombi. Mungu sasa, naomba watu wangu waendelee kutembea kwenye mabasi, waendelee, mafuta ashuke bei. Mnaombeaga hilo jambo la mafuta, mnaombea? Mnaombea hamuombei? Haya, baskeli hamtaki kutembea baskeli, imepitwa na wakati. Mimi nilipokuwa Tabora mwaka huu tumeshangaa pale, yani mpaka boda boda za baiskeli. Hawa jamaa naona wana akili. Tabora pale boda boda shilingi 500, 500 tu, pikipiki shilingi 1000 Tabora mjini mpaka saa hizi. Unaona? Wengine unaona kadada fulani mwanadada naye na baskeli yake yuko pale amekaa kwenye baiskeli. 500 hapa. Njoo 500 hapa. Ila ninyi boda boda ya baiskeli mnapanda hampandi? Hampandi, lakini kuomba hamuombi. Hey, kuomba hamuombi. Tuombee wakati ujao. Sema naombea wakati ujao. Naombea wakati wangu ujao. Mungu nisaidie.
Mungu nijalie, nitafanyeje? Kwenye kumalizia maisha sasa watu wanapata tabu. Kuna majini unapokuwa umelazwa hospitali yanakuja kukandamiza pale pale. Unapokuwa umelazwa, ukilazwa hospitali pale pale, kazana kumuomba Mungu, wanakuja pale pale. Wakandamizaji wanakuja pale pale. Mwaka fulani hapa hapa kulikuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Hapa hapa ugonjwa wa kipindupindu, mtu akiugua kutapika na kuendesha, anaendesha kama maji meupe meupe hivi, tumbo la kuendesha. Hapa hapa hilo jambo litokea hapa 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 kwetu, katokea kipindupindu kikaanza. Wakatenga shule moja madarasa kadhaa, kwamba madarasa haya yatakuwa kwa ajili ya kipindupindu. Vitanda vikaletwa na serikali vikawekwa mle. Basi mtu mmoja alipoona tumbo la kuendesha na kutapika limeanza halisimami, akaona aende kwa mganga wa kienyeji hapa hapa. Akaenda pale, huku anaenda tumbo linaendesha, anaenda hey! Akamwendea mganga wa kienyeji. Basi mganga wa kienyeji hapa hapa, ile jambo lilifanyika hapa hapa. Mganga wa kienyeji akaanza kumwagua pale. Akasema, unajua aliyekuloga atakuwa ni mama fulani, aliyekuloga ni kaka fulani. Jana kuna mgeni alikuja pale kwenu, ndio huyo huyo aliyekuloga aliyo. Akaanza kumwagua pale. Basi haya sasa chukua dawa. Sasa anapoanza kumpa dawa ile mgonjwa, akashangaa mganga wa kienyeji ameanza kuendesha na kutapika. Mganga wa kienyeji tumbo likaanza uchawi yani umekuja hapa kwa mganga wa kienyeji. Sasa ikaonekana yule aliyekuja kutibiwa yuko kule na mganga wa kienyeji yuko kule. Wakachukuliwa wakapelekwa darasani, darasa la shule ya msingi, wote wawili. Walipokuwa pale wakaanza kuhudumia. Manesi walianza kuhudumia yule mganga wa kienyeji, wanamhudumia. Basi dawa zake zimeshindwa kufanya kazi, haziwezi, kipindupindu haziwezi, zimeshindwa. Wakaanza kumhudumia yule mganga. Wanapomhudumia usiku, yule mganga akawa tena anawakaba manesi usiku. Hapa mganga kaanza kuwakaba manesi. Nesi moja usiku alishughulikiwa kweli kweli mpaka shingo inakaribia kuwa nyembamba. Sasa anapomsimulia mwenzake, bwana, mbona huyu amenikaa hata mimi leo sikulala. Manesi wakaongea, wakajadiliana, jamani, tunamhudumia tena yeye anatukaba. Yaani sisi tunataka kumponya, yeye anajivunia uganga wake. Wakamuuliza, wewe baba, huwezi kuacha uchawi wako? Naomba samahani, sio mimi kwa kweli, samahani sana. Ni bahati mbaya. Wanapomkaba mtu wanasema ni bahati mbaya. Ni mnaokabwa kama mpo hapa, wanapowakaba ni bahati mbaya, ni ajali kazini. Eti bahati mbaya. Wakatia mgomo fulani wale manesi, yule mganga akafariki, ila yule aliyekuwa amekwenda akapona. Umeona? Akapona, yule akafariki. Hey, watu wa Mungu, tuombee wakati ujao. Mnasikia dunia inayotetemeka, inayumba yumba, dunia inayumba. Mnaisikia nchi mbalimbali, hali ya uchumi ni nchi mbalimbali, umaskini ni nchi mbalimbali. Tuombee. Je, mnaombea mambo hayo? Watoto wenu mtasomeshaje? Watoto wenu mtasomeshaje? Mtasomeshaje watoto wenu? Hao watoto wenu watafanya kazi gani? Watafanya kazi gani? Je, mnaombea mipango ya kazi? Je, watakuwa wafugaji? Watoto wenu watakuwa wakulima? Mtapeleka wapi? Je, watafanya biashara gani watoto wenu? Watafanya biashara gani? Hamuombei. Watafanya kweli? Wanaenda kazini, shuleni kwenye mabasi, Wakimaliza shule halafu wataenda wapi? Watafanya kazi wapi? Ni mambo ya kuombea. Bwana asifiwe jamani. Tuombe Mungu atusaidie, abariki maisha yetu, ainue maisha yetu, alinde maisha yetu. Simama juu sasa, tuombee wakati ujao, hali ya mambo itakuwaje? Miaka ijayo hali ya mambo itakuwaje? E Mungu, hali ya miaka ijayo ya kwangu mimi mambo yataendaje? Najiombea, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie mimi na nyumba yangu. Vifo vinatutafuta. Je, hali ya maisha yetu itakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Wale msiokazana, unapokuwa umelazwa pale hospitalini, majini yanakuja kuja kukandamiza ili ufe haraka. Vifo vingi vinasababishwa na mashetani. Vifo vingi vinasababishwa na mashetani. Yale mashetani yaliyokuwa yanapigana ninyi yatakuja tena. Majini huwa hayafi. Majini yale yaliyokuwa yanawatesa zamani bado yanaishi mpaka leo, yanatembea. Yule aliyekuloga hata kama alikufa, lakini lile jini lilotumwa kuja kwako bado linaishi. Maana jini ni malaika mwovu, bado anaishi, bado anaishi mpaka leo. Wana wa Mungu, tuombee wakati ujao, tuombee mipango ijayo. Unapanga kujenga nyumba namna gani? Maana ile mkitembea huko mjini mnatamani nyumba za watu. Mimi Mungu angenijalia niwe na nyumba kama hii. Utajenga kwa namna gani? Kama huombei kwa namna gani? Pengine unatamani watu wanachunga ng'ombe, unapenda na ungekuwa na ng'ombe. Na mimi ningetamani kuwa na kundi la ng'ombe. Je, unaombea? Unataka ng'ombe kwa wakati ujao. Mungu atupe ng'ombe wakati ujao, atubariki wakati ujao, atupe maisha mazuri kwa wakati ujao, atupe wakati ujao kuanzia kesho, kuanzia sasa, wakati ujao kuanzia sasa. Sema kuanzia sasa, bariki maisha yangu kuanzia sasa na kesho, miaka yote najiombea mimi na wana wangu na watoto wangu na nyumba yangu na kila kitu changu na nchi yangu, hali ya mataifa. Haya maombi sio mchezo. Haya maombi nawaambia sio mchezo. Je, unakijua kitakacho kuondoa duniani? Unakijua? Je, unakijua? Je, utakuja kuchukuliwa na Yesu? Yesu atakuja kukuchukua, atatuma malaika waje wakubebe kwenye gari lake uende mbinguni. Utachukuliwa na nini? Utachukuliwa na wachawi kwenda kuliwa nyama. Wazembe wazembe wengi wasiotunza wokovu watachukuliwa na malaika waovu, watabebwa machela, watakwenda. Vinawashinda vitu vidogo vidogo tu hivi, Vitu vidogo vidogo. Watu wa Mungu, tumuombe Mungu atusaidie kwa kweli kuombea wakati ujao. Naombea wakati wangu ujao, naombea Mungu nisaidie. Sio kwamba kila kifo ni mapenzi ya Mungu. Akifa mchawi, weka mahali pema peponi. Amekufa mwizi, weka mahali pema peponi. Amekufa jambazi, weka hehe. Peponi ni kwa watakatifu, mbinguni ni kwa watakatifu. Na Mungu anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, wale ambao tayari wameanza kuwa watakatifu tangu hapa hapa duniani. Sio utakatifu baada ya kufa, hapana, hapa hapa. Wana wa Mungu, takuwa na maombi, tuombe Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie kwa kweli. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono.